Lakini pia mbali na hilo, RAYVANNY ameweza kuweka wazi kwamba kisa ambacho kilisababisha au kilipelekea yeye aweze kumlipa Simba la Masimba Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz, kwa lengo la kuondoka WCB, kisa tu ni kwamba hakumheshimu kama Mbosso, si ndio? Huyu hapa ni RAYVANNY akizungumza kwa undani zaidi kutokana na kile ambacho kilitokea kabla ya kuachana na WCB kuendana na Next Level Music. Huyu hapa.
No, kwa sababu kaongea Diamond. Sasa mimi siwezi kusema ndakuwa mwongeaji sana kwa sababu kauli aliitoa yeye, au pengine kuna mtu alikuwa kamlenga, lakini what I know, ukiniuliza mimi, Diamond ni mtu ambaye tunaheshimiana sana na ni mtu ambaye tunaongea mpaka kesho na tuko sawa. Lakini kama alisema nimeona umekulipisha, manake labda unamdisrespect au unafanyaje? Sasa sisi ni binadamu. Unaweza ukasema labda mimi mtu niko naye sawa, lakini kumbe kuna kitu fulani hakupenda ambacho mimi siwezi kuwa Mungu nikajua kwamba vitu vyote ambavyo nafanya ni sawa au vitu vingine nakosea. Naweza kafanya kitu kingine mtu asipende, naweza kafanya kitu kingine mtu akapenda. Lakini ukiniuliza mimi na imani kabisa kama ni mtu ambaye tunaheshimiana na tuna tofauti yoyote, ila sometimes kuna kauli mtu anaweza akaongea akiwa labda ana temper au kuna kitu kimuuzi au kuna mtu ana hasira naye, unaelewa sijui. Kwa hiyo tusigeneralize au sijumlishe tu kwamba itakuwa RAYVANNY alikuwa ana heshima ndio maana alimlipisha. Pengine kama kweli labda RAYVANNY hana heshima ndio maana alimlipisha. Nafikiri ni sisi wote ni familia na hamnaga ugomvi ambao unadumu muda mrefu. Mimi na Harmonize tulikuwa na changamoto zetu, tofauti zetu. Of course alinicheki amo kwamba bro, we family, tunakuwa we don't need to have this kind of fights na ugomvi na nini. Nikaona kweli jamaa ana make sense anachoongea. Unaona, kwa hiyo tukaanza kuongea fresh. Lakini pia Diamond anajua kwamba mimi naongea na Harmonize. Lakini apart from that, Harmonize na imani pia naye hataki kuwa na ugomvi na Diamond. Ndio maana kama unaona uliona wanasalimiana pale Zanzibar. Uliona Harmonize anasema alipata sio ajali. Mtu wa kwanza alimpigia nani? Alimpigia Diamond. So unaona ni mambo ya familia. Kwa hiyo sio mambo ya huyu eti amuumize huyu au huyu amuumize yule. Apart ya beef zenu za muziki au competition za muziki, kuna amani pia na maisha mengine ya kuelewana.
Huyo ni RAYVANNY ndiye ambaye ametamatisha kwa kuzungumza hivyo kwamba wapo sawa na mara zote huwa wanazungumza yeye pamoja na Harmonize, lakini pia yeye pamoja na Diamond Platnumz. Yapi ni maoni yako? Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.